Mpango wa kando.
Penina.
Penina.
Ati anampeleka shule, wanatembeza na baia chakula. Ananiambia afadhali Mkamba. Hata nikufa ana sasa afadhali Mkamba.
Hata afadhali Mkamba.
Sasa
Mkamba ni mpango wa kando wa baba yake.
anatafuta chakula, alikuwa anapika chakula anawapelekea kwa shule mahali alikuwa anasoma. Sasa kumbe siku nyingine hiyo bwana anapika chakula Mkamba, bwana analeta na kwa nyumba na hotpot. Tunakula tu, anasema ati amepewa na rafiki yake. Ngapi? Kakuja kujua huyu Mkamba anatupigia chakula ametupa. Amekoroa watoto mpaka mimi. Sasa watoto wanitaki. Anasema Mkamba, afadhali mimi niokoke, Mkamba ni mzuri na mimi.
Na wewe ndio mama yao.
Mimi ni wasa.
Wewe ndio umewazaa.
Wanitaki.
Lakini Mkamba ndio ako sawa.
Ameniambia mpaka ID simu ati Mkamba alimpatia ID, akaenda akasika laini, wanatembea naye mpaka huku Mkamba mahali anakaa, wanarudi naye na abaia chakula. Sasa sijui watoto nitafanya aje pastor, mimi naangalia nalia.
Na alipotoka mjengo alikusaidia.
Mimi nilimpigia simu, najua nilitoka OC.
Ni yangu unarudisha chini, si yake.
Nilitoka OC, pastor nilikuwa nimewekwa ICU, hata waonyeshe hiyo picha.
Wewe ulikuwa ICU.
Nikamwambia mbona mtakuja kuniona? Nimekaa kwa sista yangu wiki mzima hata mkuji kuniona. Kwana acha na mimi. Kaniambia ati mimi nilienda cha shule nikaenda kutafuta mchango, nikutafutie pesa ikusaidie. Na hapo form 4. Hataki shule, anasema sio kila mtu asoma.
Sasa alipata pesa ya mjengo.
Mimi si kama alipata. Mimi nagusa Mungu, kwani nilifanya nini Mungu mbele yako? Nateseka huko usao wamenioga, watoto wamekataa shule. Kwani nilifanya nini Mungu? Sio unikumbuke.
Hapa ni wakati ako ICU na nika video.
Sasa nilikuwa natoka damu kwa mdomo, kwa mapua na hapa chini. Ugonjwa hakuna. Watoto ndio wametaka kusoma. Na sio Mungu, kwani nilifanya nini mbele yako? Mbona napitia shida kweli?
Huyu mama ni yule tuliombea akatoka ICU, alikuwa anatoka damu sehemu zake za siri, mapua na mdomo. Amepona, watoto hawataki shule. Mzee amechukua mpango wa kando. Sasa
Hakuji kwa nyumba, atuma tu pesa.
na mpango wa kando anapika chakula, analetea wao wanakula. Kameni. Mpango wa kando unaona ako sawa?
Hmm?
Ako sawa.
Ni venye siku hizi ako friendly sana.
Siku hizi ako fresh.
Ako friendly.
Ako friendly.
Eh, tunaongea na yeye.
Yaani huyo mpango wa kando
Mpango wa kando, tunaongea naye, anatusalimia, anasema sisi ni watoto wake.
anawaambia nyinyi watoto wake.
Watoto wake, anaambia watu hivyo.
Hebu shika.
Anaambia watu, anaambia sasa hiyo siku tumeenda kuchukua saline.
Eh?
Amekuja akaambia watu, akaambia niko na mimi na bro wangu. Anaambia hebu angalia venye anaambia mtu, hebu angalia venye ni sasa nimelea watoto wakakuwa wakubwa. Unaona? Sasa ni ile sasa tumejua tu kwanza kitambo tumejua wanatuletea chakula, tuna watu ni mtu wa kawaida, hana bado kesho. But hiyo story tushaijua kitambo.
Lakini sasa mama hayuko sawa.
Mama yako sawa, nilikuja kumwambia hivyo ndo unajua mama akakasirika.
Lakini unasikia huyo mpango wa kando ako hivi.
Ako sawa.
Ako sawa.
Mimi hayuko sawa sababu mimi nataka mama yangu mwenye amenizaa. Nimejua tumetoka naye mbali kwa
Na shule kwa nini hutaki?
Mimi si shule sitaki. Ile niko na feeling kufika shule nasikia mindset yangu iko shule.
Oh.
Mindset yangu najipata siko shule, niko shule lakini mwili physical. Niko shule lakini mindset yangu iko shule.
Unapata iko wapi?
Iko huko kwingine nafikiria venye natafuta pesa.
Oh, unafikiria vile unatafuta pesa.
Na mimi ni form 4.
Mambo ya vitabu hii ndio wanakusumbua.
Si hivyo, mimi nilikuwa mzuri hadi nilikuwa raima form 1 niliperform mzuri, form 2, form 3 ndio nilianza kubackslide.
Sasa unasikia ule upate pesa ufanyie nini?
Hiyo pesa, sasa hii sitaki pesa sababu unajua nimebakia na mwezi.
Nimejituma, nimekuwa najituma hadi August mzima nimekuwa nimeenda tuition nikachapa.
Ukachapa. Kuchapa ni nini?
Yaani kushika, yaani msiache nyuma.
Sasa na mjengo yenye ulifanya aje?
Mjengo si ati na mjengo, si mjengo. Mimi niko na experience ya kuweka tiles.
Kuweka tiles.
Kuweka tiles kwa floor. Hiyo si mjengo, ni kuweka tu hivyo, ni fundi yani.
Yaani wewe ni fundi. Kwa hiyo unaona hakuna haja uende na tiles.
Ni ile design yani nimejipata kwa situation, nikaona mama ni msick. Mama alikuwa msick, dada ameenda ushago, nikachwa peke yangu mimi na bro wangu. Sasa lazima
Ukajitume.
tujitume sasa, unaona?
Ndio upate ka kitu.
Pata kitu.
Yaani unaona
Lakini mindset bado na iko nayo najua lazima niende shule.
Na uko na hiyo risto ya kwenda kwa chuo.
Bado nataka kwenda shule. Kwanza unajua kesho ni Monday, nataka kwa hii. Nataka kama utaniombea.
So maza ndiye rada.
Mama zela, mama yeye nimemueleza kesho nataka anipeleke tumekuja naye kwa pastor aniombee ndio yani ile mindset yangu ya kufikiria vibaya nirudi kwa shule.
We hii Kenya. Lakini usilaumu huyu mtoto. Nilikuwa nakusikiliza, lakini usilaumu huyu mtoto hata kidogo. Huyu mtoto problem iko hapa. Mahali huyu mtoto amezaliwa kuna madhabahu whereby ule mzazi ambaye alizaa baba ya huyu alikuwa na wanawake wangapi? Watatu. Babu yako na wangapi? Unasikia chenye nawaambia? Babu yako na wangapi? Another thing, kukainuka kwa hiyo familia vita. Zile vita zilizoinuka saa saba zikafanya familia hizi tatu wanaitana wachawi. Mnajua familia fulani ni wachawi, familia fulani na wachawi. So kwa sababu ya hiyo madhabahu, baba mzazi wa huyu hakusoma, wewe haukusoma. Ile roho imerudi kwa huyu mtoto. Hataki. Uliachia ngapi?
Kasiki.
Mzee baba yako aliachia?
Hapo juu.
Baba yako?
Class 3.
Class 3. Yeye anaachia ngapi? Form 3. Sasa hiyo roho imeingia kwa mtoto, inamwambia toka kwa shule. Wakati hiyo roho inapoingia ndani ya mtoto, inafanya kwamba sasa baba amechukua mpango wa kando ndiye akureplace. Sasa ule ambaye ni Mkamba anapendwa kuliko wewe. Sasa ile roho iliinuka ndio ilikuweka ICU. Ufe ukikufa mpango wa kando achukue usukani. Sasa wewe unakasirika na mpango wa kando ndiye anakuletea chakula. Sasa uliwahi kataa hiyo chakula?
Sikuchoka na alikuwa anatoka hapo.
Lakini si usahau kula chakula ya mpango wa kando.
Ningesaa kura.
Kile kiko, mimi nitachukua roho kutoka kwa madhabahu niweke kwa huyo mtoto asome akuje kuwasaidia, na mpango wa kando atoke. Mpango wa kando apigwe asipigwe? Wangapi wanasema mpango wa kando apigwe haraka? Upone na mzee wako na mrudisha kwako. Mpango wa kando ako na watoto ambao si wa mzee wako
Wawili.
wawili, arudi mahali alitoa watoto.
Sasa mzee wangu amemtafutia hiyo bibi kazi.
Ninamfuta nikuingize kwa hiyo kazi.
Amen.
Hata usipopiga makofi, nafuta huyo niingize huyo kazi. Na huyo mpango wa kando namrudisha kwa bwana yake, maana alikuwa ameolewa Machakos Masaku.
Amen.
Arudi huko kwake. Na wewe ukae na watoto wako. Na baba neno usome, uniletee alama ba. B ndio ba kwa kizuri. Niletee alama.
Amen.
Napenda mama yako, baraka ziko kwa mama.
Napenda mama yangu sana. Napenda mama yangu sana.
Unampenda?
Nampenda.
Ah, msalimie basi. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ah. Ubarikiwe baba na ukuje kusaidia. Nakupa nyota ya ufanisi. Hautawahi kuwa masikini.